Fahamu katika miaka hiyo bajeti zote hizo tuna miradi ya kimkakati. Soko letu kuu bilioni 9 na milioni 600 hela za Kitanzania. Na sasa hivi wiki iliyopita nilikuwa nauliza injinia mshauri, wananiambia wanakimbia sana. Aliniambia kwa asilimia 58, lakini najua leo wanakuwa wanaweza kukimbia 60. Na nitumie nafasi hii kwa kweli kuwaomba wataalamu wetu, mainjinia wetu, kaimu mkurugenzi, ninafahamu niwapongeze kwa namna ambavyo mko karibu sana na ule mradi. Injinia, endelea kufuatilia. Wewe ndio jicho letu halmashauri kwa maana ya utaalamu wa miundombinu, kwa maana ya majengo. Tunapoferi majengo kutofanya vizuri, wewe ndio wa kwanza tutakurushia mawe au tunakurushia mawe. Kwa habari ya soko, kiukweli mnaenda vizuri. Niwapongeze sana, endeleeni. Na sisi kimsingi huwa tunapitamo mara moja moja kuangalia kama kuna shida, hasa wale wakandarasi wakiona shida tunawasaidia kutatua. Lakini pia tumepokea fedha kuanzia 22 23 mpaka Juni tumepokea bilioni 3 na milioni 800. Lakini fedha tulizokwisha tumia bilioni 300, bilioni 3 na milioni 717. Hizo ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais katuletea kwenye halmashauri yetu ya mji. Lakini katika fedha hizo, kama mnavyofahamu nyewe ndugu zangu, tumekuwa tukifukuzana sana na wananchi swala zima inapofika form 1 kuchangia madarasa. Lakini mwaka huu ukiangalia katika miaka hiyo mfululizo 21 22 22 23, ukichukua 28 ukaongeza 45 ukaongeza 4, ina maana unaweza kuja kwenye 77. Lakini jumla ya fedha tumepokea mwanzo milioni 640, lakini baadaye tukaja tukapokea milioni 900 22 23. Na mpaka sasa hivi nataka niwaambie ndugu zangu, kama sikosei takwimu, mwalimu wa sekondari utanikosoa baadaye, lakini nadhani ndivyo hivyo. Wanafunzi waliofaulu mwaka huu ni 3466 na wote wanaingia kwenye madarasa ambayo Mheshimiwa Samia ametuletea fedha milioni 900, na kimsingi hakuna mapungufu ya maboma. Kiukweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaweza tukampigia makofi Mheshimiwa Rais. Na niwapongeze sana wasimamizi wetu, kwa maana ya wataalamu, mmekimbizana nayo. Changamoto hazikosi, lakini si baada ya changamoto tunaona manufaa yake. Mafanikio ndio tunayoyasema baada ya changamoto. Na kwenye mambo haya ya shughuli kama hizi, changamoto hazikosi, lakini siku ya siku mmemalizaje? Kwa kweli tunawapongeza na niwashukuru pia, niwapongeze na waheshimiwa madiwani pale ambapo mlipaza sauti na tulipaza sauti na mkasikia. Lakini lengo sasa mkishasikia ina maana vitu vinakuwa pamoja. Lakini nishukuru sana kwa ajili ya hizo fedha. Lakini pia hata hapa bilioni 3.1 kwenye hili jengo. Sasa tunanufaika, tuko kwenye jengo jipya, tunaendelea kufanya finishing. Sasa baraza linatoa maelekezo yafuatayo katika miradi hii. Kwanza ndugu zangu, nishukuru tulitenga bajeti ya mapato ya ndani asilimia 40 kama serikali inavyoelekeza. Na mnavyofahamu, tukikusanya kodi hapa lazima tupeleke 40% kwa jamii. Kiukweli ni kubali kwamba kaimu mkurugenzi wamekiri kutumia pesa tofauti na utaratibu shilingi milioni 101, na sisi tumesema ili tujiridhishe kama baraza kama zimekaa vizuri, tunamwelekeza mkaguzi wetu wa ndani wa kwetu, mkaguzi wetu wa ndani azifuatilie ndani ya siku 14 bila kujali kwamba kutakuwa na kikao au hakutakuwa na kikao. Taarifa mwenyekiti wa halmashauri aipate within 14 days. Lengo letu tunataka tutumie fedha zetu za mapato ya ndani kwa umoja, kwa kushirikiana. Sisi hatukatai kutumia fedha, tunataka mkitumia fedha kwa ajili ya miradi nyongeza, mtuambie jamani, hapa tulipanga bajeti milioni 50 lakini zimezidi milioni 80, tunaomba kwa sababu 1 2 3. Lengo ni hilo, wala hatuna lengo kwamba tunataka tumkamate mtu fulani.
Tunaamini zimetumika. Kwanza miradi iko kwenye maeneo yetu, lakini tunataka tujiridhishe tu. Maana yake kwa mtu asiyejua kama sio mtaalamu, ukimwambia kwamba hizi zahanati zinaenda kutumia milioni 200 atahamaki. Kwa sisi na sisi, hata sisi ili tujiridhishe na tuwe kwenye safe site kama baraza, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tukipata taarifa ya kitaalamu, injinia ametuletea na mkaguzi wetu atuletee, wala haina shida, sisi hatuna mashaka. Lakini pia kwenye jengo hili nashukuru kaimu mkurugenzi ametuthibitishia leo sasa hivi kwenye baraza hili kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi wa pili jengo litakuwa limekamilika, tunachekelea. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja akatoa maelekezo hapo nyuma, injinia, naomba kila ukigeuka wewe unapangalia, naomba parekebishwe kwenye vikao vinavyofuata, kama sio vya baraza linalofuata, tunataka huu ukumbi umebadilishwa, umekaa kama ambavyo mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshauri. Lakini pia siku hiyo tunataka AC hizi zifanye kazi, tufunge madirisha angalau watu watoke humo wakiwa baridi. Lakini pia tuseme tu kwamba tumetoa maagizo na maelekezo mbalimbali kwenye utekelezaji huu, ikiwa ni pamoja na kituo cha afya Kibumai na vifaa vile vilivyobaki baadhi vilienda kule na wale walisharudisha, tuletee tu tujiridhishe. Na ndio maana kuna document, kuna karatasi kwamba ndivyo ilivyokuwa basi. Wala hatuna nia hatuna nia ambaye na mtu. Lengo sisi ni kutaka kujiridhisha, tusonge mbele. Ndio maana wataalamu mnatuletea mkiwa mmeandika humu na maswali yetu tumeelekeza kwenye document. Na ndio maana hata waheshimiwa madiwani walipokuwa wanataka kwenda hivi nasema tunaomba twende humu ambako afisa mpango ametuletea hili tulifahamu. Na sisi tumetoa maelekezo hayo. Lakini la mwisho kwenye eneo hilo, na sisi tumeomba, tumesema maelekezo yetu tulishasema kwenye kamati zetu, na sasa tunatoa maelekezo hapa. Mheshimiwa Rais anapoleta fedha anataka watu wa eneo hilo angalau wanufaike. Hatukatai, lakini tunashauri na tunaelekeza kama baraza. Fedha hizi ambazo wameleta milioni 400, basi tutafute mafundi, labda tukose mafundi hapa Tarime watutengenezee furniture. Faida yake pia ni moja au mbili kama msifahamu. Kwa mfano kwenye ofisi fulani nilikuta hiki kimetoka hili hapa, lakini kiti umekiagiza Mwanza. Sasa replacement mpaka umfuate yule Mwanza. Uzuri wake kama fundi yuko hapa, unamrudishia kiti chake. Tunaomba tuwekee kama hili uliloweka mkono wake au kitu kimeharibika. Na hii madhara yake ya kuchukua vitu kama hivyo, ndio maana hata ile clip ya kwenye gata imechukua almost wiki tatu. Wiki tatu, lakini ingekuwa hapa angeenda kwenye duka lile ambalo umechukua tender au supply. Tumekosa hivi vitu sita, tunaomba tuweke hapa. Sisi tuna nia njema. Hawa wafanyabiashara wetu, ndugu zangu, afisa mhazini, umewaambia mwaka huu akupatie karibu bilioni 3 plus. Bajeti iliyopita ni bilioni 2.3. Mpaka Januari wameshatoa asilimia 75. Mpaka umetuomba kuongezea 470. Hawa ndio wanategemea kuongeza mapato kwa ajili ya bajeti yetu. Tuwapigie wafanyabiashara wetu mikono. Na bahati nzuri hakuna mfanyabiashara anayelazimishwa wala nini. Nani tunaomba tu wale mnaokusanya mapato, tumieni lugha kama TRA ya sasa hivi, sio TRA ya zamani, TRA ya sasa hivi. Maana yake hakuna ugomvi na TRA, na sisi tunataka tusiwe na ugomvi na wafanyabiashara wetu. Wanalipa kodi zetu vizuri. Sasa na sisi ndugu zangu tuwe na huruma angalau na wao, tuwarudishie hata hizo za kwao basi. Wao watufanyie manunuzi, watuuzie vifaa, tuchukue kodi kwao. Sisi tumewashauri hivyo na tumeelekeza kama baraza. Lakini hata hizi pia muangalie. Lakini kama kuna tofauti muje afisa utumishi. Ofisi yangu ya mwenyekiti ndio maana nakuwepo halmashauri. Kama kuna jambo ili madiwani wasio na sintofahamu, si ufike ofisini kwangu naambia mheshimiwa, mliagiza kwenye baraza, mliagiza kwenye, lakini kuna hii 1 2 3. Maana watauliza tuliagiza. Badala zako kuning'iniza wewe, wataniuliza mimi, nitasema, nitatoa ufafanuzi. Ushirikishwaji jambo la msingi sana.